Kwa ufupi kabisa, sisi kama TAKUKURU, umma na wananchi katika mapambano dhidi ya rushwa kwa njia mbalimbali.
Mm.
Tunafanya mikutano ya hadhara kwenye kata na vijiji kama hivi kuhabarisha wananchi ambao ndio tunatoa semina kwa waandishi wa habari juu ya athari za kuomba na kupokea rushwa.
Mm. Mnatoa semina kwetu Jo. Ni kweli. Mm. Mm.
Lakini pia tunaelimisha wananchi juu ya wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutumia njia kama hii ya redio, kwamba wanapokuwa kwenye maeneo yao, wanapotekeleza shughuli zao za kiuchumi, wanapokutana na tatizo lolote la rushwa, basi wasisite kutoa taarifa, na taarifa yenyewe ni kupiga simu namba 113. Lakini pia TAKUKURU inahamasisha vijana katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuanzisha vilabu vya wapinga rushwa katika shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Lakini jukumu hilo tunalifanya kwa kushirikiana na wenzetu ambao ni Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, kwamba vile vilabu vya wapinga rushwa vilivyoko mashuleni vinakuwa vinaitwa hivyo. Kwa mfano, labda Utemini inaitwa klabu ya kuzuia na kupambana na rushwa na dawa za kulevya Utemini Sekondari, ambao tukifika pale tunawaelimisha wanafunzi na vijana juu ya wajibu wao katika mapambano ya dawa za kulevya na rushwa.
Mm.
Wafanye nini wanapokutana na dawa za kulevya, wafanye nini wanapokutana na tatizo la rushwa. Lakini pia wawe mabalozi wazuri huko wanakokwenda, kwa sababu tunaweza tukaamini kwamba labda mwanafunzi au kijana akutani na rushwa moja kwa moja au akutani na dawa za kulevya moja kwa moja. Kwa hiyo anapoona au anaposikia kuna rushwa au kuna dawa za kulevya, basi asifumbie macho, atoe taarifa kwenye mamlaka husika. Kwa TAKUKURU ni 113, madawa ya kulevya ni 119.
1 9. Asante Joe.
Kwa kufanya hivyo atakuwa anatimiza wajibu wake kama kijana na kulitendea haki taifa lake.
Asante sana. Nashukuru sana Brother Joe. Kazi yenu ni njema. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza.
Tunashukuru sana.
Sawa, mimi ni Charles, nilikuwa naamini.
Asante sana.